Alipojitambulisha mkurugenzi, nimesema tena mkuu kwamba mthamini mkuu wa serikali. Hii ofisi ni muhimu sana kwa serikali. Mkurugenzi amebeba jukumu kubwa sana, mwenyekiti, kwa hii ofisi, kwa sababu hii ofisi serikali imetegemea kwamba inakwenda kufanya uthamini ili serikali ifanye nini? Ilipe. Mthamini unasema hili lilikuwa kwa uthamini uliokuwepo hapa itakuwa ni milioni 526, lakini mimi kwa sababu mthamini naongeza angalau nipate na milioni 50. Lipo na kesi zipo. Yaani alizungumzia hili swala kwa hisia, kwa sababu mimi mwenyewe hata kwenye Wizara ya Ujenzi nilikuwa naona vitu vya ajabu. Nikajiuliza wathamini kwa wanafanya kazi gani? Kitu kile kile kinaweza kikafanywa, mkakifanyia uthamini, pengine ikaja pengine ndio hiyo hiyo pengine bilioni 2 tunasema mfano. Lakini kija kifanywa tena review unakuta milioni 800. Hizi za juu zimetokea wapi? Na inawezekana nyinyi hamtaki kufanya, lakini mkatoa ushawishi mkafanya hivyo. Sasa mjue mkifanya uthamini huo, mkaongeza pesa, mkaikomoa serikali, mnajikomoa wenyewe, kwa sababu ikibainika hamtoachiwa tena, mnabeba jukumu kubwa sana.
Matatizo tulionayo tutayatatua ndani ya muda mfupi. Na kwanza, ukiwa na tatizo, suluhisho ya kwanza ni kujua kama una matatizo. Na kwenye ardhi tuna matatizo, na kwa sababu matatizo ya ardhi ni makubwa, na Mheshimiwa Waziri hapa, Waziri Rahma, mimi naibu katibu mkuu tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tushirikiane kama alivyosema naibu katibu, na ili tutatue matatizo au tuonekane tunamsaidia Mheshimiwa Waziri hapa, ni lazima tufanye kazi.
Lakini jingine kubwa, hakikisha unamheshimu kila mmoja. Heshima siku zote itazaa nidhamu katika kazi, lakini mashirikiano yatahakikisha tunatekeleza na tunafikia malengo. Kwa hiyo kama hamfanyi kazi kama timu, mtaiangusha taasisi, na mkiiangusha taasisi mtaiangusha wizara.